Na wewe acha uoga. Hivi wewe unahisi kiumbe gani ambacho kinaweza kukuvamia wewe? Eti
Hivi ni mara ngapi nishakukatiza hii tabia? Sio mara kwanza ama mara ya pili. Mimi sitaki.
Chozi nawe basi naomba unisamehe. Sawa.
Basi naomba unisamehe, sawa? Nikusamehe, kusamehe. Mimi hapa nimeloa. Maji yangu yamemwagika, unaniambia nikusamehe, una akili, unajielewa?
Chozi. Basi yaishe. Mimi ngoja nikuchotea maji yako kwa sababu ukianza kuongea wewe hautomaliza leo. Sawa? Yaani wewe ni muoga. Chozi. Haki ya Mungu. Yeah.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia. Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Ujana maji ya moto, siache moto kakolea.
Vipi?
Ah, sawa. Kuna vitu tu vidogo vidogo anamalizia. Tunaondoka sasa hivi. Mambo inamaliziwa vidogo.
Yupo huyo. Eh? Bwana baba. Vipi?
Kuna vitu tu kidogo, kuna taratibu ambazo tunazimalizia hapa ili kuziweka sawa ili kuweza kuclear kila kitu.
Mbona kila mtu vitu mnamalizia vidogo vidogo, ni vitu gani hivyo?
Vichache. Yani kuna vitu vichache tumebaki. Kuna mtu ambaye mimi namsubiria, nimempigia simu ili aweze kunitumia kiasi changu cha pesa ambacho namdai kama kiasi cha shilingi 20,000 ili tuweze kumalizia kulipa, alafu then tuna FC.
Kwa hapo tunasubiri 20,000 ili vitu viishi.
Ah, baba, pesa. Baba, ni pesa yangu mimi ndio naisubiria kwa ananitumia tu nitalipia hamna sasa.
Sawa, leta itumwe, ila hii tumalize kwanza hili jambo. Shika hii pesa. Huo. Hili pia ni sehemu ya jukumu langu. Sawa? Tushughulikie sasa.
Sawa kabisa.
Ndio mwanzo hapa tunaanza ile safari yao ya maisha. Unanielewa?
Tunaondoka muda si mrefu.
Mama, samahani kidogo. Tayari. Dakika moja. Tayari kila kitu. Maana watu wanaenda.
Nisubiri hapo.
Twende.
Nigga.
Baya siya.
Hapo ndo mwanzo wa majukumu.
Nimeshachoka kusubiri Tabu, nataka kutoka nyumbani.
Unajua Chozi, kama ingekuwa amri yangu, hata leo ningekuwa tayari nimeshakutoa pale nyumbani.
Kumbe kinachokuzuia ni nini?
Sina kazi, sina sehemu ya kuishi. Tutaishi vipi na tutaishi wapi mimi na wewe?
Tutaishi kwenu na nitalala chumba unachokilala wewe.
Yaani natamani mambo ingekuwa mapesi kama wewe unavyoyachukulia. Tayari ingekuwa nishafanya hivyo.
Mambo mepesi kama ulikuwa unania Tabu. Sawa. Wewe una marafiki zako wangapi eh? Wanaishi majumbani kwao tena na wake zao bila hata kuoana.
Kwa hiyo mimi sina nia ya kuoa, si ndio?
Ndio unachonionyeshia mimi hapa sasa hivi. Tabu, naomba unitishe ndoo yangu niondoke nyumbani, nachelewa.
Basi naomba nikusindikize.
Sikiliza nikwambie. Naomba unitishe ndoo niondoke, la sivyo kama unanisindikiza twende mpaka nyumbani. Mambo unanisindikiza unaishaishia sijui njiani sijui wapi, sitaki.
Nyie wapi? Huku. Huku wapi? Barabarani. Ipi?
Kama nashaanza mambo yako. Sisi tumetoka nyumbani, tumeona pale nyumbani, tumekaa tumeboreka. Au sema ni mwana Mkapelo. Tumeona tutoke, tu tukatembee barabarani.
Mjomba. Mjomba. Mjomba, utakuja kupotea unipe lawama. Utakuja kupotea unipe lawama. Wewe unapajua wapi huku?
Si alami.
Ipi? Unaijua wewe? Nyie jamani msije mkanipa lawama. Hakuna mnakopajua, hakuna mnachokijua. Rudini nyumbani.
Mjomba mwana kashaanza mambo yake. Sisi tunaenda mara moja barabarani.
Barabara ipi unaijua wewe? Nani anapajua hapa?
Huyu.
Wewe unapajua wapi baba?
Nimeshafika hadi pale Mlandizi.
Unaona? Unaona? Haya, mtu anapajua Mlandizi haya, wapi na wapi?
Sasa wewe ndugu yangu, wewe si umeniambia kabisa kwamba wewe umezaliwa hapa Dar es Salaam kule kijijini umehamia.
Si hospitali ya pale Mlandizi pale ndo nimezaliwa afu tukarudi kijijini. Kwa hiyo kwa nimezaliwa huko.
Hivi oh.
Nani Kapelo?
Mjomba, oh. Wewe mtu mzima lakini unaona unaenda ajabu. Wewe unataka uende wapi? Ukipotea huko.
Haujala kabisa leo.
Mbona nimekula? Au ulitaka nile hadi masufuria?
Ndivyo nilivyokuzoea.
Kuna mambo yananivuruga sana akili yangu. Kwa hiyo sijisikii hata hamu ya kula.
Anikuvuruga ndo chozi.
Chozi kivipi?
Yaani na mapenzi ni asili kwamba hakuna mtu yote anayejua.
Wewe umekwambia nani habari hizo za kuhusu mimi na Chozi?
Kusikia wapi nani ameniambia sio kitu muhimu. Kitu muhimu hapa ni kujua ni kweli mnapendana au mnadanganyana.
Dada, natamani hata kwenda kwao kujitambulisha, na ikiwezekana nimuoe kabisa.
Kwa hiyo ulipanga kunificha yote haya. Sio?
Kuna mambo mengi hayajakaa vizuri kiupande wangu, na nafikiria hata nikimuoa nitamlisha nini na nitaishi naye wapi?
Utamlisha nini? Ataishi wapi kweli? Hii nyumba imetokea wazazi wetu na una chumba chako. Sasa wewe sio kujiuliza kama utamlisha nini, utaishi wapi wakati nyumba unayo.
Dada, kiupande wako iko sawa, lakini kiupande wangu mimi kabisa iko sawa. Naona sio heshima. Wewe upo hapa na shemeji, alafu mimi nimlete mwanamke.
Sio heshima endapo kama haujamuoa. Lakini umemuoa mke wako, hautamvunjia mtu yote heshima. Kama unania kumuoa wewe muoe.
Nakupenda sana mke wangu, na nikuahidi tu kwamba nitakulinda wewe na mwanangu kwa siku zote. Siwezi kusema kama itakuwa rahisi, lakini nitajitahidi kama baba ili niwe baba bora na niweze kutimiza majukumu yangu kila siku.
Nitahakikisha namlea mtoto wetu ili aje kuwa mwanaume bora kama babake.
Nakuahidi mke wangu, sitakukwaza na wala sitakuangusha kwa lolote. Najua tutapitia magumu na mepesi, lakini nakuahidi tutashinda pamoja. Yaani namaanisha mimi, wewe na mtoto wetu.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia. Ulimwacha kaji.